Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako poa, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii bwana, nataka nikuletee update hii hapa. Hii bwana inahusiana na issue nzima kwamba ni nani msanii namba moja kutoka Tanzania. E bwana, hilo kwanza ni swali kwako wewe hapo mtazamaji wa East Drama. Unaweza kudondosha maoni yako katika comment section kulingana na wewe mwenyewe unavyodhania na unavyoangalia ulivyodavua mambo, unaweza ukaniambia nani ni msanii namba moja kwa sasa hivi kwa nchini Tanzania. Sasa hapa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna mzozo katika mitandao ya kijamii na pia vile vile mtaani, ni kwamba vile mambo yamekuwa kidogo yamevurugika baada ya kwamba kila msanii sasa hivi anajiona yeye ni namba moja. Hii hapa bwana imetokea pale tokea mwanzoni ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Alikiba ndio namba moja, number one artist kutoka Tanzania. Wengine walikuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii namba moja kutoka Tanzania. Yani ukitaja Tanzania kuhusiana na swala zima la mziki, basi moja kwa moja lazima utagusia msanii kutoka WCB, CEO wa WCB Simba Chibudi Chibudei, yani Diamond Platnumz. Na hivi karibuni tu baada ya moja kati ya matukio makubwa ya burudani, hapa nazungumzia Fiesta, moja kati ya tamasha ambalo linaandaliwa na moja kati ya media kongwe za katika upande huo wa burudani nchini Tanzania, Clouds Media Group, ni kwamba walidondosha lile tamasha la Fiesta, ambapo katika lile tamasha bwana ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanasubiria kutazama show za watu wawili, yani Alikiba pamoja na Harmonize, lakini kutokana na lile vibe ambalo alilopata msanii Konde Boy kutoka pande za kule Tandahimba Mahuta, bwana kusini, kule Mtwara kusini mwa Tanzania. Hapa namzungumzia Jeshi Konde Boy aka Konde Gang Harmonize. Sasa ni kwamba lile vibe alilopata Harmonize na vitu vingine kama hivyo vilivyoambatana nalo moja kwa moja, basi watu wa sasa hivi kama vile wamehamisha upepo na kuhamishia kwa Harmonize na kusema kwamba Harmonize ndiye msanii namba moja Tanzania. Bwana wewe unaonaje? Lakini kitu hicho ni kwamba yeye mwenyewe pia Harmonize ni ndo vile kama vile ameshachukua taji hivi, au tuseme kama ndo crown, ameshajivalisha lile kile kikofia fulani hivi cha kifalme kwamba yeye ndiye msanii namba moja. Kwa nini? Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho kimehappen. Ni kwamba kupitia post ambazo ameposti Harmonize, moja kati ya posti ambayo ameposti ni kwamba lisali moja tu lililopita amedondosha na kuidhihirisha kabisa kwamba amejitaja kabisa namba moja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba bwana Harmonize Konde Boy ikiwa ni lisali moja tu limepita, ameweka video ambayo video hiyo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa backstage kwa ajili tu ya kujiandaa, akifanya zile preparation, kwa Kiswahili tunasema maandalizi yale ya mwanzoni mwanzoni kabla ya kuenda kushambulia jukwaa la Fiesta siku hiyo ya tarehe 8. Ni kwamba alikuwa amevaa zile full suit, yani unaweza tukasema kwamba za NASA. Nikisema NASA ni moja kati ya kampuni ambayo au kampuni au tuseme shirika la Marekani ambalo linahusiana na swala zima la spaceship. Nikisema spaceship namaanisha zile ndege ambazo huwaga zinaruka kwenda kwenye space, yani kwenda hewani, zile ndege kwa ajili ya kufanya mauchunguzi fulani hivi ya kwenda mwezini kule na vitu vingine kama hivyo. Basi lile shirika kule Marekani linafahamika kwa jina la NASA. So siku ile bwana ni kwamba Konde Boy alivaa ile kuonyesha kabisa kwamba bwana mambo ni skyrock, yani ni kutunguka tu kwenda mbele, kwenda hewani, kwenda juu zaidi. So hiyo nadhani ndio ilikuwa theme ya Harmonize kutupia nguo zile pale. Basi baada ya kutupia nguo hizo bwana ni kwamba Harmonize ni kwamba ameposti hiyo video akiwa ameenda pale kukiwasha katika ukumbi ule, katika stage ile ya Fiesta ambayo ilifanyika pale Uhuru jijini Dar es Salaam Temeke, ambapo pia vile vile baada ya hapo ni kwamba Harmonize akaandika ile posti, hiyo posti ya video hiyo ikafuatiwa na caption fulani hivi ambayo imeandikwa pale chini kwamba kwanza kabisa aliweka emoji ya uwanja wa mpira, akimaanisha kabisa kwamba bwana hii kitu ilifanyika pale katika uwanja wa mpira. Baada ya hapo moja kwa moja akaweka maneno kwa herufi kubwa, yani kuonyesha msisitizo ni kwamba Konde Boy namba moja. Yeah.
Hicho ndo kitu ambacho bwana HARMONIZE amedondosha au ameandika katika ukurasa wake wa Instagram akimaanisha kwamba Konde Boy ni namba moja, kisha kaka emoji pale ya mtu anatembea zake. Yaani akimaanisha kwamba kwa sasa hivi bwana hapa Tanzania Konde Boy ndiye anaye hold namba moja. Je, wewe una maoni tofauti na hayo? Dondosha maoni yako katika comment section. Lakini pia vile vile tukiangalia moja kati ya post ambazo alizoposti HARMONIZE siku kama moja hivi iliyopita, yani jana, ni kwamba aliandika kwamba aliweka post. Post hii hapa bwana inatokana na issue nzima ya kwamba kwa sasa hivi ni kwamba kiukweli ni kwamba HARMONIZE yuko on trending page ya YouTube, na pia vile vile ndiye talk of the town, yani vitu ambavyo ni vitu vingi sana sasa hivi watu wanamzungumzia zaidi HARMONIZE. Ni kwamba hata katika YouTube pale bwana ni kwamba amekwenda on trending kwa video mbili mfululizo. Hapa namaanisha kwamba kwanza kabisa amestay on trending kwa muda wa wiki nzima kwa ngoma yake moja ya kushoto kulia, ile video. Naam. Ile ngoma ya kushoto kulia video bwana ni kwamba iko pale on trending sasa hivi kwa takriban siku zisizopungua 6. Bwana imestay on trending pale namba moja. Lakini kitu cha kushangaza zaidi au kitu ambacho ni kizuri kwa upande wa mashabiki wa HARMONIZE kwa ujumla ni kwamba bwana namba 2 on trending ni video ya HARMONIZE ambayo ni show ambayo ilifanyika siku ile ya tarehe 8 Disemba 2019. Bwana ile ilikuwa ni pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hapa nazungumzia ile show ya Fiesta ambayo alikwenda kuperform HARMONIZE. Ni kwamba ile video ambayo ilirekodiwa na Clouds Media Group wenyewe, ile video bwana ya HARMONIZE akiwa ana perform imetrend pia, imekwenda pale nyuma ya ile video ya kushoto kulia, yani imekwenda namba 2. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha kwamba bwana HARMONIZE sasa hivi hashikiki, ni kwamba amekamata zile back to back, yani namba 1 ni kushoto kulia ambayo ni video ya HARMONIZE official video, na namba 2 ni video ya kwake yeye akiwa ana perform katika jukwaa la Clouds Media Group, jukwaa la Fiesta pale mjini Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru. It means kwamba yuko on trending tab bwana back to back. So huyo ndo HARMONIZE Konde Boy, na ndio maana ameamua kujiita namba 1 kwa sababu hicho ni kitu rare. Naweza nikasema nikisema kitu rare namaanisha kwamba ni kitu ambacho yani hakionekani mara kwa mara, yani msanii kukimbiza namba 2 zote yeye mwenyewe. So pia vile vile ni kwamba HARMONIZE ni kwamba alipiga screenshot ya video hizo mbili ambazo zina trend katika ukurasa wa YouTube, na pia vile vile ni kwamba akaandika kwamba akaweka caption kwamba ndio kusemaje Konde na Tanzania namba 1, yani aliweka Konde bendera ya Tanzania kisha namba 1, kauliza swali hilo kwamba ndo kusemaje Konde Tanzania namba 1. Anauliza je, sasa hivi kwamba Konde Boy ndo namba 1 Tanzania, ndo kusemaje nimebaki peke yangu? Yani akimaanisha kwamba katika wasanii hapa Bongo ni kwamba amebaki yeye peke yake, mbona watu hawa trend, ana trend yeye. Hivyo ndo mimi nilivyodhania. Kisha akaweka pale emoji ya blow my mind, alafu pia vile vile akaandika tena kwamba ndo kusemaje kashindikana, yani bwana ni kumshusha Konde Boy imeshindikana. Hapa mimi najitahidi tu kutafsiri, kama wewe pia utakuwa na tafsiri tofauti, dondosha tafsiri yako katika comment section. Lakini kwa upande wangu mimi, kwa uelewa wangu mimi mfupi, ndio hivyo ninavyohisi alivyoandika hapo. Kwanza alivyoandika kwamba ndo kusemaje kashindikana, akimaanisha alikuwa anamaanisha kwamba ina maana kwamba Konde Boy kumshusha pale on trending imeshindikana. Bwana akaendelea kusema kwamba ndio kusemaje hakuna ngoma zingine. Bwana, ina maana kwamba hakuna ngoma nyingine ambayo inaweza ikaenda pale on trending namba 1. Hicho ndo kitu ambacho hapo Konde Boy alikuwa anamaanisha, kwa sababu baada tu ya kutoka kushoto kulia, usisahau ni kwamba bwana Rayvanny naye pia aliachia video ya wimbo wake ule wa Tetema. Nadhani unafahamu vizuri kabisa balaa la Tetema lilikuwa sio la nchi hii bwana. Tetema ilikuwa ina trending mpaka Dubai, mpaka Kuala Lumpur huko Malaysia, bwana, huko Asia huko ilikuwa ni Tetema all the way bwana, mpaka Marekani. Nadhani unamfahamu msanii Kevin Gates pia alishawahi kureact ngoma ile ya Tetema, lakini ilivyodondoshwa remix haikudondoshwa na video. Lakini baada tu ya Konde Boy kuachia kushoto kulia, bwana, kule napo pia Rayvanny akaachia ngoma ile ya Tetema video, Tetema remix video, ambayo kule ndani kupo kuna Pato Ranking na wasanii wengine tofauti tofauti kutoka Afrika, lakini still ile video hata haikusogea kabisa kule juu ambapo Konde Boy alipokuwepo katika trending tab katika upande wa Tanzania. So ndo maana hapa Konde Boy akaandika kabisa kwamba ndo kusema kwamba hakuna ngoma zingine. Pia vile vile akaendelea kwa kuandika kwamba hebu tunga sentensi ikianzia na neno ndo kusemaje, kisha akaweka emoji ya Kopa pale, na watu wengi sana walidondosha pale maoni yao, na pia vile vile walikuwa wanazungumzia swala hilo la kwamba HARMONIZE sasa hivi ndiye msanii namba moja. Je, wewe una maoni gani? Kweli unaungana na HARMONIZE Konde Boy kwamba yeye ndiye msanii namba moja kwa nchi ya Tanzania? Dondosha maoni yako katika comment section, au kama sio yeye uungani naye basi dondosha maoni yako katika comment section. Je, msanii gani anastahili kuwa au kuitwa au kupewa nafasi hiyo ya kuitwa kwamba yeye ndiye msanii namba moja katika nchi ya Tanzania katika mziki huu wa sasa hivi wa kizazi kipya? Anazungumzia Bongo to the Flavor. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu east_drama au Pablo Montana. That's it for now. Naweka mic chini, tutakutana katika video inayofuata. Your boy is out.